Mashambulizi ya hivi majuzi ya kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Odinga dhidi ya utawala wa Kenya Kwanza si ya sababu yoyote. Mchanganuzi wa masuala ya kisiasa Daniel Orogo ameweza kusema. Raila amekuwa akimsuta Ruto kutokana na ahadi chafu za kampeni na madai ya kukataa kutekelezwa kwa Wakenya ambao bado wanakabiliana na gharama ya juu ya maisha. Tangu wakati huo ametoa orodha ya matakwa ambayo Ruto lazima yafanyie kazi hivi karibuni, akionya kwamba ikiwa hii haitafanywa basi madhara makubwa yatamfuata William Ruto. Orogo aliambia gazeti la The Star siku ya leo, Raila aliangazia maeneo anayotaka mabadiliko ili kuwatayarisha Wakenya kwa ajili ya kuzindua baraza la mawaziri kivuli, yani shadow cabinets, ili tu waweze kumkabili Rais William Ruto. Anadai kuwa wajumbe wa baraza la mawaziri hilo watatumia masuala ambayo Raila aliorodhesha katika Kamukunji kujaribu kuzuia serikali ya Ruto. Mchanganuzi mwenzake Fred aliambia jarida hili kuwa kila kitu anachofanya Raila kinalenga kujipendekeza kwa watu, huku akitazama kurejea baada ya kupoteza kwake William Ruto. Nikinukuu maneno yake, wakati kila mtu anaamini hatima yake imeamuliwa, anarudi nyuma na mkakati wa kuishi na hufanya kazi kila wakati. Siasa zake za kutatanisha na zisizoeleweka zinamfanya aendelee kuwepo katika misimu yote ya kisiasa, aliweza kunukuu. Baada ya mkutano wa Kamukunji, Ruto alijibu kwa kuliandikia bunge kuanza mchakato wa kurekebisha sheria ili kuunda afisi ya kiongozi wa upinzani, yani Raila Odinga. Haya washirika wa Raila wameona yanalenga kumpiga ngumi waziri mkuu huyo wa zamani Raila Odinga katika ofisi ya kikatiba ili kumzuia asizidi kumpinga William Ruto. Nikirejelea taarifa ama chapisho iliyoweza kunukuliwa na gazeti hilo la The Star, nikinukuu lilisema hivi: Political analyst Daniel Orogo said the Azimio Brigade is seeking to create a shadow opposition government outside the parliament that will hold the government of the day to account. He said the Azimio leaders are determined to achieve the goal since there is no constitutional provisions for the office of the official opposition in Kenya. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media una lipi la kusema kulingana na ripoti hizi?